Karibu Teachkrest, ni Swahili series. Nataka tuangalie jinsi ya kuandika wasifu kazi. Wasifu kazi yani CV ni muhtasari wa mambo muhimu kumuhusu mtu binafsi kwa mujibu wa matangazo yaliyotolewa. Labda unatafuta kazi, unaandika wasifu kazi. Na kuhakikisha kwamba hautumii wasifu kazi moja. You don't use one CV. You must tailor it to meet your needs. Tutaziangalia tutakapokuwa tukifanya kazi zingine. Mambo muhimu ya kuzingatia ni kwamba uandike mambo ya kibinafsi. Kwa mfano jina, anwani yako, utakupata vipi? Inaweza kuwa anwani ya posta na pia anwani ya barua pepe. Wengine hata waweka ya mitandao mingine ya kijamii kama LinkedIn, utaona. Nambari ya simu, umri, tarehe ya kuzaliwa ili tuweze kupata umri. Unaweza tuambia jinsia, japo si lazima. Alafu hadhi ya ndoa, je, umeolewa ama hujaolewa? Sijui mbona bado tunaandika hadhi ya ndoa ilhali haikusaidia hata kupata, like ita make significance gani? Alafu kuna uraia, your citizenship. Alafu kuna nambari ya kitambulisho, lakini sioni kama ni muhimu kwa maana huenda ule wasifu kazi wako ukapatikana kwa mikono ya watu ambao wataweza kuitumia vibaya, so si vizuri uandike. Alafu unaenda kwa elimu. Kwa elimu unaanzia kutoka elimu ya kisasa ukielekea chini. Ikiwa labda umefika kiwango cha chuo kikuu, chuo kikuu ndio utakachoanzia ukielekea kwenda chini, ukielekea chekechea. Ina as descending order. Na unaanzia mwaka, ulikuwa halmashauri gani, institution, alafu ulipata nini, ulikuwa ukifanya nini kule, labda ulikuwa unafanya shahada, labda ilikuwa ni mtihani wa kitaifa wa sekondari, unaeleza. Ukishatoka kwenye elimu unaingia tajriba ambapo ni experience, unaeleza umeweza kufanya kazi wapi na umepata tajriba gani. Unaandika shughuli za ziada ambazo unafanya, uraibu wako. Okay, katika shughuli za ziada unaweza andika hata baadhi ya machapisho ambayo umeweza kuyafanya, wanachama wako, membership to different communities. Unaweza andika pia katika mambo ya kibinafsi lugha ambazo unaweza kuzizungumza. Alafu mwishowe unaandika warejelewa, yani au wadhamini. Your referees lazima wawe ni watu ambao wanajulikana, ama ambao ni wakuu kukuliko katika sekta ambayo upo. Usije tu kaandika mamako kama mdhamini wako, anaulizwa juu ya kazi yako hata ajui inahusiana vipi. Hivyo tunaona kwamba wasifu kazi husaidia kutoa habari za kimuhtasari kuhusu mtu zinazo husiana na kazi. Ilhali katika wasifu mtu alikuwa tu anaelezea mambo au matendo na hulka ya mtu. Naam. Alafu kuna tofauti kati ya wasifu kazi na wasifu taala. Wasifu taala ni resume, huwa ni fupi, ilhali wasifu kazi huwa ni ndefu kiasi, inaweza kuwa kurasa 2 hivi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.